Hilo likofia linaharibu soro.
Haonekani.
Na mwenyewe nataka.
Si ile hapa ameliacha, sio lenyewe.
Huyu ana mimba eti. Ana mimba. Mbuzi wenye mimba ni wengi.
Sindano hatari.
Niambie. Wewe shughuli. Vipi, ushamaliza kutandika majani?
Leo.
Ah, yametosha kwenye hizo kubwa. Ah, basi poa, ngoja sasa nikifika sehemu nina nini kutafutia hali yako hiyo. Ah, nimefika Kiluvya kwanza. Eh, basi poa, vipi? Dogo yupo? Yule mama mdogo kapiga maji.
Nikikaa mbali kidogo mimi naona.
Mimi?
Kaweka ya kutosha eh.
Sasa dokta haonekani.
Nani hajaweka yeye?
Hivi dokta kuonekana eti.
Ndio anafanya shughuli, yuko kwenye shughuli.
Ah, basi poa, ngoja nitakuchekia basi.
Ndio msaidie, amechoka bwana.
No. Amna.
Ukiwa kazini inabidi ukubaliane wote. Bongo dokta.
Moyo wangu ukae kimya. Amen.
Niambie. Ah, niko mjini kabisa baba. Vipi, zimeshatoka? Zimeshatoka.
Na chenyewe kina mimba. Mbuzi wenye mimba ni wengi.
Mchomi gani tena?
Kadogo tu.
Kwa sababu ya shoni. Sogeza ile karatasi huko.
Ongezea karatasi.
Mfugaji alikuwa anafuga mbuzi kwa anazingatia mambo ya msingi,
Alikuwa zingatia.
ndio maana mbuzi wake wengi wana majipu. Hata taratibu.
Anatoa maziwa. Ana mimba.
Hivi wanaangalia, wanaona mwenzao sio ndo wao hapo.
Mm?
Wanaangalia wanajua zetu hapa tena yuko hoi.
Wale kelele karuka.
Nani?
Huyo mbuzi siku akifika. Mbwa ndo akakata kule. Akamng'ata shingo. Mimi nataka niwe dokta.
Inawezekana.
Inawezekana eti.
Sasa utembee tembee na dokta.